Kusaidia waliomo kwenye tasnia hii wanufaike zaidi na kuweza kutengeneza ajira nyingi. Kwa hiyo nilichokifanya, na kama mlivyosikia mle ndani, nimeomba wahisani wa maendeleo tukutane, tujadiliane vile vipaumbele ambavyo tumeshavitengeneza ndani ya serikali kutoka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kile ambacho serikali tumekipanga, basi tuangalie namna gani hawa development partners wataongezea ili tuweze kuwasaidia wasanii wetu kwa weledi mkubwa zaidi. Kwa mfano kwenye bajeti tunayopeleka bungeni, mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni tumepanga kutenga bilioni 1.5, lakini mpaka itakapopitishwa bungeni. Na naamini waheshimiwa wabunge, kwa sababu hakuna mbunge ambaye hana msanii katika jimbo lake, naamini hii bajeti itapita vizuri. Lakini donors nimewaomba wahisani wa maendeleo kwamba shilingi ambayo serikali inaiweka kwenye ule mfuko, basi ninaendelea kujadiliana nao, na leo ndio ikiwa kikao cha kwanza, watusaidie wa leverage na hela nyingine zaidi ili ule mfuko ukue kwa kasi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba baada ya hapa tutaandaa kikao cha pamoja development partners wote, ili tuone namna gani fedha ambazo sisi serikali, Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu amekubali iingie kwenye mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, namna gani donors development partners watasaidia kudunduliza ule mfuko. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaambia wasanii wetu kote nchini wajenge umoja na mshikamano. Haya yanayoendelea mtandaoni ya kitoto waondokane nayo, kwa sababu serikali tumedhamiria kuhakikisha wasanii wetu na wale ambao wako tayari kushirikiana na serikali ili tuweze kusonga mbele. Tunataka wanufaike na sanaa yao, tunataka kupitia sanaa yao na wengine wanufaike ambao wamewaajiri. Lakini hizi kiki za kitoto zinazoendelea, nielekeza BASATA wawape onyo, lakini wakiendelea hivyo sasa tutakapochukua hatua msianze kuja waziri msamee fulani, mnaona wenyewe yanayoendelea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wasanii kuendelea kuzingatia maadili na tamaduni za Kiafrika, na yanayoendelea mtaani kusema kweli yananichefua. Tumetoa onyo, sasa baada ya onyo tukitoa adhabu kali, msirudi tena mnasema fulani tunaomba msamee. Nyinyi wenyewe mnaona yanayoendelea. Kwa hiyo ni salamu kwa wale wachache ambao badala ya kufocus kwenye kukuza tasnia iwasaidie wao na wengine wanaowategemea, wanafanya mambo ya kitoto ambayo yako kinyume na utamaduni na mila na desturi zetu. Lakini jambo lingine ambalo na
Wasanii watakuwa wanazipata katika njia ipi na kuna utaratibu gani ambao mtakuwa mnauandaa kwamba msanii aweze kuzipata?
ule ni mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Lakini mfuko huo chimbuko la kuanzishwa kwake ni changamoto kubwa ya mitaji ambayo wasanii wamekuwa wakipata. Sasa serikali kupitia ilani, kwa sababu ilani iliangalia changamoto za Watanzania na kuwa na mpango mahususi ambao tunaita ilani ya Chama cha Mapinduzi, misingi imewekwa mle. Sasa serikali baada ya uchaguzi tumeona namna nzuri ya kutekeleza hili ni kuanzisha huo mfuko, lakini mfuko utakuwa ni kwa ajili ya kutoa mikopo ya wasanii, lakini pia kutoa elimu. Kwa mfano humu umeona tunazungumzia msanii unakuta ana kipawa na hicho kipawa kinaweza kawa ni biashara, lakini hana knowledge ya biashara, mafunzo. Sasa mimi nikajiongeza kwa maelekezo ya Mama Samia rais wetu, anataka mageuzi makubwa kwenye tasnia ya sanaa na michezo. Mimi nikaona hawa wahisani kwa shilingi ambayo tumeweka tutaweka kwenye huu mfuko, basi tukae nao wasaidie, wanaweza wakaweka shilingi 2 au 3, yani inaitwa kuleverage. Sasa tukifanya hivyo unakuta mfuko unakuwa wa kasi, na kwa sababu utakuwa ni revolving, basi utakuwa unasaidia wasanii wengine wakati unaendelea kuongezea fedha na wale wanarudisha namna hiyo. Hayo ndiyo mambo ambayo wasanii au wadau wa tasnia ya sanaa wayategemee kwa miaka inayokuja.
Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Waziri, kuna waandishi wenzetu waliweza kuwekwa chini na mtu saka na wewe kupitia ukurasa wako wa Twitter ukasema mliona hilo kitu mnafuatilia, labda pengine mmefikia wapi kama wizara?
Naam. Aha. Taaluma ya habari inasimamiwa na sheria, lakini pia zipo haki za wanahabari. Sasa pale tunapoona haki za wanahabari na ambao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, wako katika utaratibu, hakuna mtumishi yoyote wa serikali Awe ni mtumishi awe ni mteuliwa ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo mimi baada ya kuona malalamiko makubwa ya wanahabari wamewekwa chini ya ulinzi, nilichokifanya ni kuwasiliana ndani ya serikali kuona kama kweli hilo limefanyika, hatua zichukuliwe. Lakini wakati mwingine serikali katika kutatua changamoto sio mpaka kila kitu utangaze. Lakini muamini kwamba serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan haitaki mtu aonewe. Ni serikali ambayo inafuata utaratibu na sheria. Kwa kila mmoja, kila Mtanzania mahali popote unakofanya kazi, yani so long as, yani ili mradi uko kwenye utaratibu, wewe fanya kazi kwa kujiamini. Na hii mimi wanahabari niwahakikishie, nyinyi fuateni utaratibu, zingatieni taaluma ya habari na mtu yeyote asiwaonee. Mimi waziri wenu nipo. Kwa hilo jambo tunaposema tunaifanyia kazi, yani wanahabari wengine walikuwa wanataka kila saa nitoe update. Serikali hatufanyi kazi hivyo. Tukishaliona ni tatizo, serikali iko serious inaifanyia kazi. Kwa hiyo hatua zinazochukuliwa wakati mwingine zinaweza zikawa ni za leo au kesho, lakini yani serikali hainyamazii jambo. Kwa hiyo naomba muwe na amani kwamba serikali inayoongozwa na rais wetu